Tarehe 24 wa 6 2019 saa 5 usiku tulipokea taarifa kutoka kwa Veronica Kundia. Huyu ni mke kwa wanayedaiwa ametekwa, ana miaka 32, ni Mnyaturu Mkristo, akidai kwamba mumewe aitwaye Rafael Ongeri Ogangi wakiwa kwenye gari yao, basi waliweza ghafla kingwa mbele na gari nyingine na mumewe kuchukuliwa, kwa maana ya kuchukuliwa na watu ambao hawakuwafahamu, huku wakidai kwamba wanakuwa naye kwa ajili ya mazungumzo na yeye. Sasa ni mazungumzo gani mama yule hakuweza kujua, na ndipo alipoona kwamba na yeye hakuruhusiwa kuingia kwenye gari ambalo walikuwa nalo na kuongozana nao, na kwamba hakutakiwa kuongozana nao pia, basi ilibidi awache na yeye aje kituo cha polisi kutoa taarifa. Lakini bahati mbaya ni kwamba hakuweza kujua namba ya gari ambayo imewateka, lakini gari hiyo ni aina ya Safu, lakini akifananisha pia na Toyota Hilux. Kwa hiyo hana hakika bado na gari ambayo imetumika kufanya huo utekaji kama alivyouzungumza. Ninachotaka niseme hapa, swala la uthibitisho wa utekaji, hatuna uthibitisho polisi, hatuna uthibitisho kwa sababu ni jambo linalofanyiwa uchunguzi, lakini kwa sababu ni taarifa tulizozipata kutoka kwa mke wa huyu mtekwaji kama alivyodai mke wake, tunafanya uchunguzi na tutakapofanikiwa, tunaamini kwamba tutapata taarifa sahihi ya kama kweli katekwa au ni nini. Jitihada za kumtafuta mtekwaji kama zilivyoletwa na mke wake zinafanyika kwa juhudi sana. Kwa vyanzo vyetu vya taarifa tunaendelea kuviingiza na kusubiri kupata taarifa kutoka huko, lakini kama ninavyozungumza kwamba ni jeshi la polisi linafanya kazi yake kwa umakini, na nina imani kwamba tutaweza kufanikiwa kwa sababu tayari watu wamejaa mitaani kwa ajili ya kuendelea kuhangaika tukishirikiana na vyombo vingine vya ulinzi na usalama.